Habari, habari. Ukistaajabu ya Musa basi hujayaona ya Firauni. Na leo katika pande hizi hapa tumedondoka maeneo ya Tabata hivi kuja kuangalia mikasa kama ilivyokuwa ada. Na leo nimedondoka sehemu moja hivi, tastaajabu sana kumwona kijana wa umri wa miaka 19 takriban, lakini bado akiwa bado hajaacha ziwa la mama yake mzazi, yani akiwa bado ananyonya tu. Mimi sijui mengi sana, ila wao wenyewe ndo watajielezea kwa yote, watajielezea kila kitu kimetokea nini na nini mpaka ikapelekea yeye mpaka sasa hivi huyu hajaacha ziwa kwa utaratibu kabisa. Habari?
Salama.
Wema kabisa.
Wema.
Na nataka tuelezee kwa utaratibu sana na turudi nyuma kabisa, ilikuwa vipi mpaka huyu kijana ambaye mwenye umri wa takriban miaka 19 uliniambia hapo nyuma kamera, bado anaendelea kunyonya na hajaacha ziwa la mama yake.
Ah, huyu ni mwanangu kwa sababu nampenda, ndio maana namnyonyesha mpaka sasa hivi. Nampenda sana mwanangu. Kwa watu wameongea sana mtaani kuhusu mwanangu na mpaka sasa hivi, kwa sababu mimi huyu nampenda na nitaacha kunyonya mpaka nitakapojisikia mimi, kwa sababu ni mwanangu wa mwisho. Ndio maana namnyonyesha mpaka sasa hivi. Wameongea sana mtaani kwa mwanangu, kwa nini namnyonyesha mpaka sasa hivi, ni umri umeshakuwa mkubwa. Kwa hiyo siwezi kumsikiliza binadamu, au ni mwanangu. Lazima nimnyonyeshe, nitapojisikia kuacha kumnyonyesha nitamwacha.
Ndio.
Eh, ni hivyo.
Kwa hiyo hii haikupi shida yoyote?
Hainipi shida yoyote.
Ndio. Na kwa upande labda wa mtoto hapa inakuwaje?
Safi.
Mzima?
Eh.
Wema kabisa.
Mm.
Kwa upande wako wewe unahisi kwa nini mpaka sasa hivi unanyonya bado? Yaani maana ushakuwa mkubwa wewe, lika hilo la kuacha nyonyo kabisa.
Mm. Hiyo ngumu. Hiyo ngumu kwa sababu mimi mwenyewe hata sijui, ila mimi najuaga tu mama mwenyewe yeye anapendaga hata kuninyonyeshaga kwa sababu mimi huaga muda mwingi yani muulize tu mama atakwambia.
Ndio. Kwa upande wa kijana bwana akasema nimuulize. Majirani na watu wa kawaida au turudi nyuma hapo mwanzoni, labda ilikupa labda ni upendo kiasi gani ambao wewe unakufanya mpaka huyu kijana wako mpaka sasa hivi unazidi kumnyonyesha na umri wa kuacha nyonyo ushafika?
Kwa sababu huyu mwanangu ni wa mwisho, alafu nampenda sana. Ndio maana mpaka sasa hivi namnyonyesha.
Ndio.
Iko hivyo.
Hazijaibuka labda nadharia zozote za imani za kishirikina kwa upande wa labda wa majirani zako na watu wengine?
Hapana.
Wanalichukuliaje hili jambo?
Najua najifikiria sana juu ya hili, lakini najua wameongea mengi, ila mimi siwezi kuweza kuwasikiza kwa sababu ni mwanangu, bado nampenda na huyu ndio wa mwisho. Nampenda sana mwanangu.
Ndio. Na labda baba yake naye analichukuliaje hili swali?
Ah, babake ameongea sana kuhusu mwanangu, kwa nini namnyonyesha mpaka sasa hivi umri ushakuwa mkubwa. Tunagombana sana juu ya hilo, lakini nikamwambia niache kwa sababu mwanangu ni wa mwisho. Nitapojisikia kumwachisha nitamwachisha. Ndio hivyo.
Au kwa labda kutumia njia yoyote ili huyu aache nyonyo?
Hapana.
Au kwa kutumia? Na tunarudi kwa upande wa kijana. Unahisi vipi labda marafiki zako hawakucheki?
Ah, kwa marafiki zangu bwana, unajua muda mwingine mimi huaga nakujaga hata namwambiaga hata mama, maana kuna muda mwingine nikikaaga wanasemaga sijui mnatoka vidude vyeupe vyeupe hivi. Wanasemaga kwamba eti kwa sababu nanyonya nyonya sana. Sasa mimi nawaambiaga sasa kwani kama mtu ukiwa unanyonya, kwani nyinyi mbona mmenyonya kipindi mpo wadogo? Kwa mimi kwangu naona kawaida kwa sababu muda mwingine mpaka unazoea. Muda mwingine kuna marafiki wengi wananitengaga, wanasema eti mimi nadekezwa, mamangu ananidekeza, kwa wananitenga, wananitania tania, lakini mimi nachukulia tu hali ya kawaida kwa sababu siwezi kuacha kunyonya. Muda mwingine naweza nikakaa hivi. Yaani mtu unakaa una njaa, ukirudi nyumbani unamkuta mama hivi kakaa, ukimwambia mama anakwambia mimi sijapika. Unaona? Afu mimi nishazoea toka nipo mdogo mama alikuwa ananinyonyeshaga. Kwa hiyo ndio hivyo yani mimi siwezi kuacha. Hata wakinicheka mimi nawachukulia tu kawaida.
Kwa ukirudi nyumbani mama hajapika, wewe unanyonya?
Eh, nanyonyaga eh.
Au Labda kwa upande wako hizo kelele za marafiki zako kukusema, kukutenga zinakuathiri kivipi?
Mimi haziniathiri kwa sababu ni muda mrefu. Yaani toka waanze kunicheka hata marafiki wengine wananitenga. Ila kimi nachukulia hali tu ya kawaida kwa sababu nishazoea. Mara kwa mara huwa wanakuja wananisema nini. Wengine ndo kama hivyo, kuna wengine watu wakubwa tunakutana nao wananizinguaga sana, wananifokea, wakiniona wananikolomea kolomea, wananitishia tishia kwamba wewe umekuwa sasa hivi hatuwezi kutembea na wewe, huwezi kufanya hata kazi, mtoto wa mama, sijui unadeka sana. Ila mimi kwangu naona tu kawaida. Natokaga hata sehemu zingine za mbali huko napata kazi, japokuwa wao marafiki zangu hapa karibuni tu hivi wananitengaga, ila nachukulia tu hali ya kawaida.
Sawa, sasa umesema marafiki wanakutenga, vipi kuhusu shule sasa kwa upande wa shule?
Kwa upande wa shule mimi niliacha. Shule niliacha shule darasa 6. Natoka nilipokuwa darasa 6 ndo niliachaga shule, nilikuwa tu nipo nyumbani namsaidia saidia mama kazi hivi. Kuna kipindi niliendaga kwa bibi lakini sikukaa sana, mama alikuja akanichukuaga. Na shuleni kule huwa wanafunzi zangu huwa wananichekaga chekaga sana kwa sababu kule shule kule na marafiki wale ambao nilikuwa natoka nao mtaani. Kwa wale marafiki walikuwa wanakuja kule shule wanahadisia hadisia mambo ya nyumbani huku, basi wanafunzi wengine pia wananitenga. Walimu nao walikuwa wanapenda kunisema sema, walimu wanakuja darasani wanahadisia mambo haya. Yaani unakuta mwalimu anafundisha afu anaku nani hivyo anakupoint wewe. Kwa hiyo sasa mimi nilikuwa nasimulia kwa mama hivyo, basi nikawa tunakaa nyumbani, shule niliacha.
Shule uliacha kwa sababu ya kusemwa?
Eh, nilikuwa nasema eh. Hata mama mmoja aliniambiaga kama unaona nakusema sana nitakupeleka kwa bibi. Ah, sasa mimi kukaa kwa bibi kule mimi siwezi, ndio basi shule ndio niliacha hapo.
Ndio. Mama, sasa kwa upande wako, kwa upande wa mwanao, ikitokea ndo anataka kuoa tena inakuwaje? Au kuwa kudate tena na msichana au kuoa hivyo kuondoka nyumbani kuwa na maisha yake inakuwaje?
Mimi namwacha kwa sababu ameshakuwa mtu mzima, na kama anaamua kuoa mwache aoe kwa sababu ameshakuwa mtu mzima, siwezi kumzuia. Ndio hapo navyoongea, lakini mimi na kuhusu mwanangu wameongea sana, ila mimi nishaambia huyu ni mwanangu, nitavyojisikia mwenyewe kumwachisha nyonyo au kuacha kumwachisha, ila mimi lazima nitamnyonyesha kwa sababu mwanangu nampenda. Nishataka kugombana na jirani hapo kisa mwanangu. Ananifuata yeye, kwa nini mtoto ni ananyonya mpaka sasa hivi? Nikamwambia jamani, niacheni, mjui mwanangu amepitia magumu gani mpaka amefika umri huu, mpaka sasa niko naye, mpaka mnapofikiria amepitia madhaibu mangapi. Kwa hiyo naomba tu mniache kama nilivyo kupitia mwanangu, niacheni. Ngozungumzia swala lingine ila sio juu la kuhusu mwanangu. Yaani ndio hivyo.
Yaani jirani uligombana naye kisa mtoto alikwambia kwamba muachishe kunyonya.
Eh, ananiambia umri umeenda, ushakuwa umri mkubwa sana. Nikamwambia huwezi jua mwanangu amepitia matatizo gani na nampenda kiasi gani. Kwa hiyo nimegombana na jirani kuhusu juu ya mwanangu.
Ndio. Sasa kwa mwanao anapokuletea malalamiko kwamba marafiki zake wanamsema shule au kama hivyo mpaka imepelekea kaacha shule kisa hivyo anasema kuhusu masuala ya kunyonya, wewe umelichukuliaje hili swala mpaka mwanao anaacha shule kisa kunyonya?
Mimi nilichukulia kawaida kwa sababu yeye ndo maamuzi yake, amesema shule hataki. Na mimi kwa sababu alikuja kuniletea kusema mimi mama shule sitaki, nikaamua siwezi kumforce mwanangu alichokitaka yeye. Eh, akaniambia mama nataka niende kwa bibi, sitaki shule. Nikamwambia sawa, nitakupeleka kwa bibi yako ulikokutaka wewe, utaenda kukaa kijijini. Basi ndio ilivyokuwa hivyo. Lakini siwezi kumforce mtu amesema hataki shule nimforce. Sio kweli. Na mimi kwa sababu nampenda mwanangu, anachokiongea chochote mimi namkubalia juu ya hilo.
Hauoni kama itakuja baadaye kumletea shida hii?
Najua shida la kuwepo. Siwezi kuongea kwa sababu yani huyu mwanangu atachokiongea kwa kweli siwezi kumpinga.
Chochote atachoongea kama kinawezekana unamfanyia.
Namfanyia.
Ukweli. Unafanya nini hapo kwenye simu?
Nachezea tu game hapo.
Unacheza game? Huwa unapataga muda wa kwenda kucheza na marafiki zako au ndo hivi tu wewe upo na mama tu muda wote?
Mimi muda mwingi nakuaga tu hapa nyumbani na mama, tunafanya fanya tu kazi, tunakaa tu hivi kwa sababu nikienda kule kucheza huwa wao wananisumbua sumbuaga hata kwenye mpira kule ni waga nikienda tucheze mpira wananitengaga, wanasema sijui mimi hawawezi kunipa namba kwa sababu mimi mtoto wa mama.
Lakini mimi nakubali kwa sababu yote najua ni mapito. Ipo siku tu na mimi nitapata marafiki wazuri, hivyo tu basi.
Utapata marafiki wazuri, lakini marafiki wazuri kwa kukaa tu nyumbani hivi utawapata kweli?
Kuwapata nitawapata. Mbona wapo marafiki wengine wakina dada wao wanakujaga sana na pijaga pijaga nao story nachezaga nao. Hata hapo wanakujaga sana marafiki zake wakina mama nakaaga nao nacheza nao karata, tunacheza chezea simu, wana michezo mingi waga ndio ipo hivyo.
Kwa asilimia kubwa ya marafiki zako ni marafiki wa mama yako wewe.
Ndio.
Sasa na kuna kwa upande wako, labda kwa upande wako mama, haikukuletea shida yoyote katika ndoa mahusiano yako haya kwamba wewe unakaa na mtoto wako unamnyonyesha hadi sasa hivi? Hakuna shida yoyote iliyojitokeza katika mahusiano yako?
Hapana.
Hakuna shida. Kwa watu wote ambao walikuwa wana kwa sababu kwa sasa hivi bado unaishi na babake au umetengana naye?
Babake nishaachana naye.
Na umeachana naye kwa sababu ipi labda?
Ana changamoto nyingi sana.
Sio labda mmeachana kwa sababu ya huyu?
Hapana.
Ndio, na tangu uachane na babake hujawahi kudate labda na au kuwa na mahusiano na mtu mwingine?
Hapana, sijawahi.
Unahisi labda kuwa na mahusiano na mtu mwingine labda inaweza kaleta shida kwa mwanao?
Ndio, inaleta shida na atanisema kwa sababu kuishi na mwanamume mwingine itakuwa ni changamoto sana kwa sababu bado mwanangu nampenda.
Sasa kwa upande wako bwana mdogo hapa, labda mahusiano, hauna mahusiano yoyote au hujawahi kutokea kuwa na mahusiano?
Mahusiano, mimi natamanigi sana kuwa na mahusiano na wanawake, lakini sasa asilimia kubwa wao wenyewe huwa wananikataaga. Yani unakuta wanawake wengi huwa nikiwafuataga, nikiwa convince wananikataa, wananiambia kwamba mimi nanyonya, mwanaume gani, muda wote nashinda nyumbani tu na mama, sipo na wanaume wenzangu. Kwa hiyo wananichukulia kama vile mimi mtoto wa mama sana, yani na mambo ya kike wao wenyewe wanavyosema. Basi mimi namwaga tu kwenye kukausha, lakini kuna muda mwingine kuna shoga yake mama mmoja alishai kuniambia kwamba yupo mwanamke anakaa huko wapi sijui, amesema ataniunganisha naye, lakini mahusiano kwa sasa hivi mimi sina.
Mahusiano kwa sasa hivi haujawahi kutumia labda hivi ushawahi kutumia maziwa ya aina nyingine, labda ukasema nataka kuacha ziwa, ngoja nitumie maziwa ya aina nyingine?
Mimi sijawahi kuwaza kuacha ziwa au kwenda kutumia maziwa mengine, ila kuna kipindi nilikuwa naudigi nyumbani hapa namkuta mama ameniwekea labda maziwa ya ng'ombe, ananiwekea yale maziwa ya kuuzwa dukani ananileteaga, lakini hata nikinywaga yale mimi naona yani sio mazuri, yani sio mazuri kama ziwa la mama. Mama yeye ndo maziwa yake mimi naona yananifaa, kwa sababu hata yale nikinywaga ladha yake naona yani tofauti sana.
Ladha yake tofauti, yani maziwa ya mama unazidi ni unaona ni mazuri kuliko yani.
Maziwa ya mama ni mazuri, maziwa ya mama bwana tofauti na haya mengine.
Tatizo. Sasa kwa upande wa bimama hapa, kwa umri uliofikia huyu kijana na hata kisayansi haiwezekani kwamba hadi sasa hivi unaweza vipi mpaka sasa hivi kutoa maziwa na ya kumnyonyesha huyu mwanao?
Mimi na kumnyonyesha namnyonyesha, ila kuna vitu najitahidi sana kula ili nisikose maziwa ya mwanangu mwilini. Najitahidi kula vizuri ili mwanangu asikose maziwa.
Ndio.
Kwa hiyo ndio hivyo, najitahidi sana ili mwanangu nimlinde aweze kunyonya maziwa ya mama. Kwa sababu baba bado nampenda mwanangu, awe na amani na nitaendelea kumpenda mwanangu.
Awe na amani. Du. Hatari, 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 hatari kubwa sana. Kama walivyoada na kama walivyowasikia hapo wenyewe wakijielezea, mimi sina neno lingine la zaidi ya kuongezea hapo. Zaidi zaidi, usisahau tu kusubscribe channel yetu ya Perfect Bongo TV. Dondosha na comment yako hapo, share, like nini. Langu jina ni Mo Junior. Mpaka wakati mwingine,